Message mwenyekiti Mangungu akanijibu, mimi sio pimbi kama wewe. Hebu fikiria, huyu ndio mwenyekiti ambaye sisi tunaye. Nimempa ushauri mzuri huyu hapa, message zake hizi hapa, hizi hapa. Nikamwambia mwenyekiti, utawala wako umefeli, umefungwa na Yanga mara nne mfululizo, mara tano mfululizo, umekosa ubingwa mara tano mfululizo, kadi za wanachama hazisajiliwa, matawi mengi ya Simba yanakufa, hayana nguvu. Unanielewa? Akaniambia unafikiria, nikamwambia mimi ninavyofikiria, jiuzuru kwa heshima, itakujengea legacy kubwa ndani ya klabu ya Simba na utakumbuka daima. Akaniambia hivi, unafikiria mimi ni pimbi kama wewe? Mangungu ndio mwenyekiti wetu ambaye sisi tunaye. Yaani mimi nimempa ushauri kama mwanachama wake ambaye nilimpigia kula, ushauri mzuri ambao yeye aufikirie auone. Ingewezekana angenijibu kwa busara, hapa mimi siwezi kujiuzuru kwa sababu naona bado natosha, lakini yeye akanijibu mimi sio pimbi kama ndio kiongozi ambaye tunaye. Maana yake ni kiongozi ambaye kwanza ni mjeuri, hana kauli njema kwa wanaoongoza, ni kiongozi ambaye hataki kukosolewa, ni kiongozi ambaye sio msikivu, ni kiongozi ambaye hataki ushauri kwa watu, ni yeye tumemweka pale, yani yeye ndio alfa na omega. Akisema A anataka wote tuwe A, ndio Mangungu. Kwa utawala huu si umetuchosha. Niseme tu kwa muktadha huo na feedback ambayo tumewaletea kwa phase 2 ya striking yetu ni kwamba tumefanikiwa pakubwa. Press conference ambayo tuliifanya sisi ndio imemtoa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo akatoka hadharani kuja kuiambia Simba tulieni, mambo yatakaa sawa. Na isitoshe akasema kupitia Instagram yake kwamba ametoa bilioni 87 za uwekezaji ndani ya miaka 7. Maana yake Mohamed Dewji Mo amewajibu wale wote plus Mangungu na genge lake ambao kazi yao ilikuwa ni kwenda pale Gwambina Lodge kuwaambia wanachama wanakwenda kudanganyana ili wamchafue mwekezaji wetu kwamba hatoi pesa. Mwekezaji akasema a, nimevumilia, nimeshindwa. Ngojeni waambie wana Simba, mimi Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima na klabu ya Simba, mpaka sasa hivi nimetoa bilioni 87 ndani ya klabu ya Simba ndani ya miaka 7, ikiwa na mchanganyiko ufuatao: bilioni 20 kuna uwekezaji wa hisa asilimia 20 49, bilioni 22 fedha nje ya mfumo za dharura mbalimbali, lakini bilioni 45 ametoa ni pesa za usajili pamoja bonus na mishahara ya wachezaji. Hivi huyu mtu jamani, Mohamed Dewji Mo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana Mohamed Dewji Mo. Tumpigie makofi sana Mohamed Dewji Mo. Sisi wanachama wa klabu ya Simba, msimamo wetu tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamheshimu, tunamthamini na tuko pamoja na yeye. Yaani hata angekuja akatuambia ni bilioni 200, yeye ndio anatoa, tunakataje? Tangu amesema anatoa bilioni 87, hatujaona kiongozi yeyote wa klabu ya Simba kupitia hisa asilimia 51, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wakatoka hadharani kukanusha kama sio kweli. Wangetoka hadharani kukanusha kwamba hizi pesa ambazo Mohamed Dewji Mo ametoa sio halali, sio kweli, ili wao watupe ukweli wao. Yaani ukweli wao ni upi? Lakini kwa sababu wamekaa kimya, maana yake wanasadiki kile ambacho Mohamed Dewji Mo amekisema, na sisi tumsifu Mohamed Dewji Mo kuendelea kuhudumia klabu ya Simba. Na umeona kelele zetu hizi zimesaidia ile kamati ya upigaji, ile kamati ya usajili ya upigaji ndani ya klabu ya Simba imevunjwa na kusambaratishwa mbali. Leo usajili wa klabu ya Simba, leo usajili wa klabu ya Simba unafanywa na Mohamed Dewji Mo ukishirikiana na kocha Fadlu kwa ripoti ya mwalimu. Na ndugu zangu, labda niwaambie kitu saa hizi. Ripoti ya mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wachezaji wapya wa klabu ya Simba, yote hiyo ilikuwa ambayo ilikuwa imefika kwa uongozi wa Simba ilipelekwa kwa Yanga. Jiulize, ni nani huyo mwenye mamlaka hayo ndani ya klabu ya Simba ambayo ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kutuzofisha Simba? Ndio maana jina la Balla Moussa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji. Unajua Celestin Ecua ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi tena, tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache ushapo bingwa mara nne unatosha. Unaelewa? Leo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maanake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi.
Tumesema imetosha. Hii klabu sio klabu ya Mangungu, sio klabu ya wajumbe wa bodi na sio klabu ya mtu, ni klabu ya wanachama ambao ina interest kubwa na wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu leo hii Mangungu wanatukataa sisi na kutuambia sisi sio wanachama, sisi sio mashabiki. Maana yake nini? Atupe hiyo certificate ya ithibati ambayo inaonyesha yeye ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii klabu ya Simba hamiliki yeye. Kama anamiliki Mangungu atuonyeshe hicho cheti cha kumiliki klabu hii. Kwa hiyo anajifanya kwamba kila anayekosoa uongozi sio mtu wa Simba. Sisi tumependa Simba kabla yake. Kwa hiyo tunamwambia kwamba tunashukuru Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi makubwa anayofanya. Kwanza usajili unafanya chini ya yeye. Wana Simba watulie. Usajili ni mkubwa sana Mohamed Dewji Mo anafanya. Na kwa taarifa ambayo mimi nao, ameweka zaidi ya bilioni 12 kwenye usajili. Zaidi ya bilioni 12. Unaona mchezaji kama Jonathan Sowah tayari tumesali Simba. Sasa hivi tunafukuzia saini ya Faisal, bilioni 2 zimewekwa kwa ajili ya Faisal. Mchezaji kama Alassane Kante ametua Simba. Hamdi Dawi katua Simba. Hizo ni pesa Mohamed Dewji. Sasa hivi Mangungu na wajumbe wake wa bodi mle ndani unaambiwa wamenuna karibia wote, wanataka kupigana. Kwa sababu ndio wakati wako kupiga hela huu. Tunajua. Ndio wakati wao kupiga hela. Sasa hicho kivuta kupiga hela mwaka huu kimeisha. Kazi yao kununua viwanja na magari makali. Kila uchaguzi wao kubadilisha magari. Yaani kila usajili kazi yao kubadilisha magari, majumba makali. Sasa Mohamed Dewji Mo ameshtuka, ni kwa sababu ya kelele zetu hizi. Wana Simba mtuunge mkono uongozi huu ulio madarakani, sisi hautufai kabisa. Na sisi kama wanachama tuko mbeleni hapa, kila mmoja atazungumza peke yake, atazungumza namna gani ambavyo tumeadhimia nini cha kufanya, na mwisho wa siku tutatoa summary way forward baada ya hapo. Ya kwanza ilikuwa ni kumpa siku 7 ajiuzuru kwa hiari, imeshindikana. Yeye na uongozi wake, maana yake amekaidi, ametuona sisi hatufai. Yaani hao si mafara tu, ndio maana yake hao ni mabwege tu. Unaelewa? Sisi mabwege na sisi mapimbi sisi. Basi sisi mapimbi tutaona. Tunataka akae pembeni yeye na bodi yake kwa sababu hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo wana Simba watulie. Klabu ya Simba inakwenda kufanyia reform kubwa pamoja na reform ya katiba hii. Hii katiba pamoja na kwamba ndio ambao wanaitumia, lakini bado na mapungufu mengi ambayo sisi kama wanachama yanatufunga mkono. Tumeona wakati tunapata viongozi wakubwa wengine wapya tofauti na hawa waliopo, ambao kazi yao kubwa hawa waliopo wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya klabu ya Simba. Tutaweza kufanya reform katiba hii na kila mwanachama wa klabu ya Simba nchi hii atapata fursa sawa nchi nzima ya kuwasilisha mawazo yake na maoni yake. Nini kiongezeke kwa katiba hii, nini kipungue kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba, na sio maslahi mapana ya watu wachache ambao wako madarakani ambao kazi yao ni kuhujumu klabu yetu. Kuna viongozi wengi wako pale kazi yao kuhujumu. Hivi naamini kwamba kila Simba akifungwa kuna viongozi wanapata message za miamala. Tunajua Simba tumefungwa na Yanga bao 2, message zimeingia. Tumekosa ubingwa wa shirikisho barani Afrika, message zimeingia. Wapo madalali hao, fukuza madalali. Sio wakati wa kuchekana na madalali sisi. Wakae pembeni tuachie timu. Mimi kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mnandi amenipa jina Kausha Damu. Simba sisi tuna kausha damu wengi pale wanaongoza. Wengi wapo watakuwa wakae pembeni. Kwa hiyo hii klabu sio ya mtu. Na tumwambie Mangungu, labda haelewi. Tumwambie Mangungu. Tutaenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wewe hii klabu umesema ni ya kwako. Kwa sababu gani? Kila tukitaka kuisemea hii klabu unasema tunataka kuchafua hali ya hewa. Kwani umeambiwa ni rais? Wewe ni mwenyekiti tu wa klabu, sio rais. Kwa Mama Samia tusaidie kutuondolea huyu bwana. Sisi tumemchoka. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, tunakuomba utuondolee, utusaidie kutolea huyu Mangungu. Ni kikwazo. Maisha yetu sasa hizi yana stress kubwa kwa sababu ya huyu mtu. Hatutaki akafanya shughuli zingine za kufanya. Hebu jiulize, mwenyekiti ambaye hana mahusiano mazuri na wachezaji, hii unaona anavyojibiwa vina message ya Mangungu. Hata wachezaji wanajua. Kuna mchezaji mmoja alimuomba mwenyekiti kumuona, akamwambia sina muda huu wa kuonana wewe. Hivi wewe mchezaji anakuomba wewe kiongozi wake mkubwa akuone ili aweze kuwasilisha matatizo yake kwake, uweze kuyatatua personal. Wewe kama kiongozi unamjibu eti sina muda wa kuonana na wewe. Hutufai, maana yake hujia kuongoza klabu, umekuja na malengo yako. Tunajua kuna watu wamekutuma uje uipe ubingwa, utoe ubingwa kwa upande huo miaka 10. Imefika minne inatosha, waambie kazi hii kubwa. Kia Dr. Mona wenzio wameshtuka mapema. Unaelewa? Kuna watu wametumwa hapo Simba kuja kufanikisha ndoto za watu wengine.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi hatumvunjie heshima, ila tulimuomba akasema, tulimuomba ajiuzuru kwa hiari akakaidi. Phase 2 tutaiazimia hapa na wenzangu. Baada ya kuzungumza haya, nimpishe mwenyekiti wa tawi la Chui Mzee Malinyi naye aweze kuzungumza na nyie kile ambacho amekuja nacho, lakini sisi haturudi nyuma mpaka pale mwenyekiti Mangungu amekaa pembeni.